Zin with Kade Juice ana matatizo ya pressure, joto lake lilikuwa kali mno.
Kubwa.
Niliwahi kumsikia mmoja katika watumiaji.
Ndio, akisema baada ya kutumia
Sasa sijajua kama ndivyo ilivyo ile au tatizo lake la pressure ndio lina
yani yeye alitumia alafu joto likawa kubwa.
yani joto lake lili
Lakini anaweza, tutaangalia sasa joto limekuwa kubwa, je, akipima pressure yake anaisikiaje?
ina nini iko chini.
Iko chini. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba hapana, hii ni katika mafanikio. Ile hiyo inawezekana ni reaction, ni inasema mwili umereact kutokana na kitu kipya kile kilichoingia ndani ya mwili, lakini bado tunaangalia, je, mafanikio yapoje katika ile nini.
Ndio.
Tuna vitu kama Java grasses, kuna majani fulani inaitwa Java grasses ambazo pia huwa tunazitumia hata kwenye watu wenye matatizo. Inasaidia pia, hata kama itatokea kesi kama hizo anaweza akatumia pia.
Naam, kupitia 0776933926 msikilizaji, tupigie simu kama utakuwa na swali, lakini na swali lile ambalo kwamba Dr. Abu Awadhi ameliuliza, basi unaweza ukalijibu kupitia 0776933926. Utupigie simu uweze kutuambia umefaidika na nini kupitia bidhaa ambazo Dr. Abu Awadhi amezizalisha kwa takriban ni muda sasa. Dokta, una muda gani tangu uanze tiba? Miaka mingapi nafika?
Zaidi ya 30.
Miaka 30.
Kwa sababu
Mashallah.
zaidi ya 30.
Katika laini, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni sauti ya nani ukiwa wapi?
Mimi nipo Mwanyanya, niko Mwanyanya,
Ndio.
Naam.
ni mmoja ya wanaotibuliwa na dokta akatumia product zake.
Hebu tupe matokeo ipoje?
Nashukuru Allah, alhamdulillah, bado hali yangu haijawa sawa, lakini ndani ya mwili wangu najihisi kuna mabadiliko mazuri, ila nje ya mwili kwanza nahisi kama mwili wangu umechafuka, lakini ndani ya mwili najihisi niko vizuri.
Ndio. Haya, nini maoni yako labda?
Na
Nini maoni yako kupitia kile ambacho kwamba wewe umekiona ama umekihisi?
maoni yangu naambia wenzangu walioambia kwa muda mrefu kama mimi, wasiache wakamwombe Mungu, Allah huenda akawafungulia na wao.
Mashallah, mashallah.
Haya, tukushukuru sana.
Jazakillahu khaira. Jazakillahu khaira. Allah akuongezee mafanikio.
Tukushukuru sana kutoka Mwanyanya huko.
Kitendo cha kuwasaidia wenzako kufahamu, Allah ajalie ni sababu na wewe kuongezea mafanikio kutoka pale ulipofikia.
Amin. Naam, dakika ni 13, bado tunaendelea kupokea simu zenu wasikilizaji, na si tu labda wale ambao waliokuwa wamepatiwa huduma na dokta, lakini hata ambaye kwamba unahitaji pia kwenda unaweza kuwa na swali tofauti, basi unaweza kupiga simu hapa.
Anaweza kuwa na swali tofauti.
Msije mkaja mkasema kwamba jamaa anabagua leo huyu. Anabagua, anataka wale wadau wake tu. Hapana. Yeyote ambaye atakuwa na swali anaweza akatupigia simu kwa nambari ya 0776933926, na unaweza ukatuma ujumbe mfupi kupitia 0623 70 36 34. Huyu hapa anasema asalamu alaikum, habari za studio. Mimi naomba kuuliza hizo dawa bei gani na kumuona dokta bei gani? Hebu niweke sawa hili. Maanake unajua dokta, kuna kitu kimoja tumekuwa na tamaduni kwamba kumuona dokta lazima kuwe na amount fulani ambayo
Kwanza kuna amount fulani. Kwanza wafahamu kwanza sisi hatuuzi dawa kama dukani. Hatuuzi dawa kama dukani, isipokuwa yule ambaye tayari ni mtumiaji wa bidhaa akawa ameamua kuitumia kwa sababu ameitumia, amepata mwongozo, akaitumia ikamletea faida, akasema sasa ngoja niongeze. Huyu anaweza akaja na akasema mimi nataka bidhaa fulani. Mfano kama watu wanakuja, nataka jinjeli, nataka zinjuisi, nataka blood cycle, kwa sababu wameshaitumia, wameshapata maelekezo, wametumia, nikawapa manufaa. Lakini mgonjwa ambaye yuko na tatizo na hajawahi kumwona tabibu, tunamshauri amuone tabibu kwanza, asikilizwe ile shida yake ilivyo, alafu tabibu ndo atashauri atumie nini na nini.
Ndio.
Akishajulikana kile anachokitumia, ndio itajulikana na gharama ya hivyo vitu ambavyo anatakiwa kutumia. Mfano hii jute leaves powder ni shilingi 15,000.
Ndio.
Sasa hii ni moja, lakini inawezekana tukagundua wewe una tatizo ambalo linahitaji pengine na KPFL, unaona Kimbara Pilosa, inawezekana unahitajiwa labda Java leaves, inawezekana inahitajiwa Goose grass, inawezekana inahitajiwa blood cycle, inawezekana inahitajiwa zinjuisi. Kwa hiyo tutaangalia wewe ni kipi na kipi, na tuna vitu vingi ambavyo unaweza kutumia, ginger na vitu kama hivi, sio mabeeswax yale utaangaliwa. Sasa pale ndo unaambiwa kwa shida hii na hali ambayo ilivyo utatumia bidhaa hizi ambazo gharama yake ni kiasi fulani. Hatuwezi kutathmini ugonjwa wa mtu kama hivi kasema tu kidogo hivi hata tujue na tayari tujue tathmini yake inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini pia kitu ambacho sisi tumekiweka pale kwa mtu anayekuja mara ya mwanzo labda ni ile faili. Kuna kufungua faili ambayo ni shilingi 10,000. Anafungua faili. Nini lengo la faili? Lengo la faili ni kukusanya kumbukumbu zake tokea siku tunaanza huduma naye, na hata akimaliza pengine akashaendelea vizuri kapumzika, akija miaka mingine akasema jamani, nimewahi kuja hapa nilikuwa na tatizo fulani, sasa hivi nimekuja tena nataka kuendelea. Lile lile faili alilokuwa nalo mwanzo lile litaendelea hilo hilo, hafungui jingine. Hatuna gharama ya kumuona dokta, hakuna gharama ya kutokuja sijui nini wanasema kumuona, lakini pengine kuja kutoa taarifa ya maendeleo yake aje alipia, hatuna hicho kitu.
Kumuona.
Kwa hiyo akishalipia faili yake mara ya mwanzo tu, basi hakuna tena hizo gharama. Kwa hiyo gharama zitabakia zile kwamba anachukua bidhaa gani, anachukua bidhaa gani, hizo ndo zitakazokuwa zimebaki. Lakini pia ukija ukitupa sadaka pengine kwa ajili ya programu zetu za kidawa pia tutachukua, kwa sababu tunazo programu nyingi tu hatuzielezi kwenye vipindi hivi vyetu hapa. Tuna programu ya uboreshaji wa watoto ambao wanashinda mitaani hawasomi dini ili waweze kusoma dini. Huwa tunahamasisha pale kituoni kuweza kuwasaidia wale ambao wako kwetu tunawasomesha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivi vitatokea ni kulingana na mazingira. Sisi kama sisi hatuchukui sadaka ya mtu kwa ajili ya kuitumia, kwa sababu tunamshukuru Allah, hatuna mahitaji yao ya kuanza kutaka sadaka za watu, lakini kuna vitu ambavyo vyetu wote sisi Waislamu vinatuhusu, lakini kwa hili liko hivyo.
Naam, kwa hili liko hivyo kaka, hizo dawa zipo vizuri kweli. Baigandi wa kisiwani, sijui kisiwa gani, lakini tunakushukuru pia kwa kuwa sehemu ya kutoa maoni yako, na bado tunaendelea kupokea simu, muda bado upo, kupitia 0776 933 926, 0776 933 926.
Yako maoni na
Utupigie simu na tuma ujumbe wako mfupi kupitia 0623 70 36 34. Anasema asalamu alaikum, naitwa Rashidi Ali Suleyum kutoka Mchina Mwanzo. Mimi namuuza dokta anasema kila kidogo tu najihisi kashiba.
masuala ya gesi, masuala ya gesi anaweza kutembelea, tutamshauri cha kufanya inshallah.
Sasa gesi. Haya, huyu hapa anasema tuko pamoja kwenye kipindi cha tiba by Dasheri wa Kazol. Ni kushukuru Dasheri kwa kuwa pamoja pia. Tupigie simu kupitia haya katika laini. Asalamu alaikum. Nashukuru, sauti yako ipo chini, ni sauti ya nani? Kwa wapi? Nani? Ramadhani kutoka Chwini.
Makame Ali.
Karibu.
Alikuwa anauliza mke wangu kwenda hospitali kama mara tatu kwa nne.
Ame?
Nauliza mimi mke wangu kwenda hospitali mara tatu kwa nne.
Ndio.
Anaambiwa kwamba mafuta za kike za kiume zimepanda mara tatu kama hivi.
Mbegu za kiume?
Homoni zake za kiume zimepanda sana mara tatu kama hivi, mara moja tu.
Ndio.
Kwa hiyo nataka shauri hapo kama inawezekana kwenye tiba hiyo.
Haya, inshallah tumekusikia.
Yani mkewe sio?
Yaani alikwenda hospitali na mkewe. Sasa dokta bila shaka akamwambia homoni za kiume zimepanda mara tatu zaidi.
Zaidi.
Sasa nataka kujua kama kuna uwezekano wa kumsaidia huyo, tujue tunamsaidia vipi.
Ama sijajua kama alimuelewa daktari vizuri au
Sijui. Lakini ni vizuri aje pale, hebu aje ni tumuelewe vizuri, pengine tukionana uso kwa uso tunaweza tukafahamu. Lakini kama yeye ndio au mke ndio homoni za kiume zimepanda zaidi, si ndio?
Kwa mujibu wa yeye.
Kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo vya kiume vinajitokeza zaidi kwa mkewe kuliko
Kwa mkewe.
vile vya kike. Hizi ni kesi zinatokea za kimaumbile. Kuna ambazo huwezi kuzitatua kwa sababu tayari zipo hivyo, na kuna ambazo unaweza ukaangalia kama zinaweza zikasaidika vipi, alimradi kwamba kuonana na mtu na kumsikiliza inakuwa bora zaidi.
Ndio.
Siwezi kumpa guarantee kwamba tunaweza kuzihudumia hizo, kwa sababu ni masuala mengine yanakuwa ni masuala ya kimaumbile.
Ndio. Naam, masuala ya kimaumbile Dr. Abu Awadhi, muda umetuacha mkono. Labda tupokee simu moja ya mwisho hapa katika laini. Asalamu alaykum. Katika laini, asalamu alaykum, amepotea na ametoweka. Dr. Abu Awadhi, hivi kwa ulizungumzia kuhusiana na masuala mazima ya wale ambao kwamba wanapanda mnazi kwa mkono mmoja, na ukaenda zaidi ukasema kwamba huwa wanaathirika pia kisaikolojia.
Naam. Naam.
Labda kwa fupi sana cha kuwashauri hawa ni kipi?
Kwanza ni kuacha, sababu anajipandikizia matatizo makubwa ambayo yataathiri uhai, yataathiri maisha yake yote yaliyobaki. Maanake akishafikia ule ujana wenyewe ambao unahitaji uingie ndani ya ndoa, kipindi chote kile atakuwa ananyanyasika ndani ya ndoa, na itategemeana na subira sasa. Maanake kuna wakati mwingine subira ikiwa ndogo tena kwa mwenzako, kwa kweli mtihani unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunashauri kwamba waliwache hili jambo na badala yake watafute namna ambayo itakuwa bora zaidi, na hakuna njia bora zaidi kuliko ziwaji. Awe mtu na awe na mkewe inshallah.
Okay.
Na mengine wanaweza kaonana na wataalamu waliokuwa karibu nao kwa ajili ya kuwafanyia ushauri nasaha au counseling, kwa sababu pia si kivyepesi sana hivyo kwamba mtu ghafla ataweza kuacha, hasa yule ambaye amekuwa tayari ni mtu amezama katika tatizo. Lakini anaweza akatafuta, na hili bahati nzuri sio matabibu sisi tu tunalishughulikia, hata ukienda kuna matabibu hata kama specialist wako katika mahospitali pia wanaweza kusaidia kiushauri kuweza kupunguza hilo. Akija upande wa kwetu pia tunaweza tukaangalia tunakushauri namna gani kuweza kulipunguza au kuliwacha jambo hilo inshallah.
Naam, dokta, kwa dakika 2 tuhitimishe kipindi.
Niseme tu kwamba kulingana na kipindi chetu tunamshukuru Allah ametuwafikisha kuweza kufika tulipofika. Tunakukaribisha sana katika huduma zetu. Tuko Mtoni mwisho wa daraja kwa hapa Zanzibar, Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu. Panda gari kutokea popote mjini, darajani, Fuoni, kwa Mchina, uwanja wa ndege, lakini unapanda gari inaelekea Bububu. Ukifika hapa Mkapa Road, ukipinda kama unaelekea Bububu, au kama unatokea mjini ukipita Mkapa Road hapo unaelekea Bububu, kuna kituo kinaitwa Mtoni Kituo. Ukishuka Mtoni Kituo utavuka upande wa pili. Sikiliza kwa makini hapo hapo kidogo huwa watu wanapata utata kidogo. Ukifika Mtoni Kituo ukishashuka kwenye daladala unavuka upande wa pili wa barabara, kisha utaendelea mbele kama unaelekea Bububu mpaka uvuke daraja lililoko mbele yako, ndo ukilivuka hilo daraja ndio eneo hilo linaitwa mwisho wa daraja, Mtoni mwisho wa daraja. Kabla ya sheli ambayo iko mbele yako kulia, hapa kuna jia linaenda ndani kulia, kuna bango utaliona limeandikwa Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation. Fuata barabara hiyo mbele kule utakuta bango jingine kama hilo litakuonesha mahala tulipo. Siku ambazo Dr. Abu Awadhi anapatikana pale Mtoni mwisho wa daraja ni siku za Alhamis, Ijumaa na Jumamosi tu, yani sipatikani zaidi ya hapo. Ila kama utakuwa unahitaji baadhi ya bidhaa zetu tu ambazo tayari unazifahamu, jinjeli, zinjuisi, blood cycle, Wale watu wa sickle cells ambao tayari wanatumia zile bidhaa na wanazijua tayari wanazihitaji, wao waje tu siku zozote zile kwa ajili ya kuchukua, watapewa pale Mtoni Mwisho wa Daraja, au unaweza ukaenda darajani pale kwenye maduka ya dawa yale yaliyozunguka eneo la pale stendi ya shamba ya zamani, ikiwemo Mustakbal au Ngazi Nje na maduka mengine pale. Kwa hiyo kwa Juma kule markiti ya kuku pia yupo Bwana Juma Madawa, pia utaweza kupata kule. Ukienda Pemba pale stendi ya Wesha mkabala na shirika la umeme kuna Ibn Ali, unaweza kupata pale. Lakini kituo chetu haswa wenyewe unafika pale Mtoni Mwisho wa Daraja. Maduka ya Umu Sumaiya yaliyomo darajani pamoja na pale skuli ya wanasema Muslim School, International Muslim School Vikokotoni pia unaweza ukapata pale. Rahisi kabisa, njoo tuonane. Na Alhamis kama kesho, huduma inaanza saa 2:30 asubuhi inamalizika saa 12 jioni, na unatakiwa kuwahi mapema zaidi kwa ajili ya kupata kipande ili uweze kuhudumiwa. Siku ya Ijumaa tunaanza pia saa 2 hiyo tunamaliza saa 5, saa 4:30, saa 5. Siku ya Jumamosi tunaanza asubuhi hiyo saa 2:30 tunamaliza saa 8. Lakini siku zote hizo unatakiwa kuwahi uchukue kipande ili iwe ni rahisi kujulikana wewe ni wangapi kufika na uweze kuhudumiwa. Karibu sana tushiriki kwa pamoja katika kuzihudumia afya zetu. Karibu katika grupu yetu ya WhatsApp inaitwa Dr. Abu Awadhi Healthcare and Members, na jinsi ya kujiunga ni kuandika jina lako kamili na ukalituma kwenye namba yoyote ya Abu Awadhi, kisha ukaomba naomba niunge katika grupu la afya au la tiba, tutakuunga kule. Ingia katika YouTube pia utatukuta katika YouTube channel yetu inaitwa Dr. Abu Awadhi Healthcare Health and Members. Tumia namba 0784 32 35 12. Narejea 0784 32 35 12. Pia unaweza kutumia 0712 32 35 12, 0712 32 35 12, na pia unaweza kutumia 0774 32 35 12, 0774 32 35 12, bila kusahau 0754 650 408. Hizi namba zote unaweza kuzipata kupiga kama kawaida, unaweza kuzipata kwa njia ya WhatsApp. Tunakuwa online mara nyingi, kwa hiyo unaweza pia ukaleta ombi lako la mahitaji yako au ukatoa ushauri au ukataka kufika pale tulipo. Dar es Salaam pia tunakuwa na huduma ya Jumanne na Jumatano tu kuanzia saa 6:30 mpaka saa 8:30 pale Ilala mtaa wa Pangani na Utete. Kituo kingine tutakuja kuambizana baadaye, lakini kwa sasa hayo ndio maeneo ambayo unaweza kutupata. Tushiriki kwa pamoja katika afya zetu kila Jumatano saa 3:20 mpaka saa 4:20 usiku. Kesho tutakuwa na kipindi cha Umu Sumaiya, mama vipodozi, saa 2 mpaka saa 3. Karibu sana, tushiriki kwa pamoja inshallah.
Naam, nikushukuru sana Dr. Abu Awadh. Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Hadi hapa ndio tamati ya kipindi cha tiba kwa siku ya leo. Tulikuwa mubashara na Dr. Abu Awadh na tuligusia mambo mengi kuhusiana na masuala ya afya zetu, na kikubwa zaidi tulizungumzia Jute Leaves Powder. Bila shaka kwa wale ambao kwamba walikuwa wanafuatilia.